Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda amepokea zawadi ya gari aina ya Wingle 5 Double Cabin yenye thamani ya zaidi ya shillingi milioni 50 kutoka kampuni ya magari ya GWM ya nchini China kama motisha ya utendaji kazi mzuri unaofanywa na ofisi hiyo.
辆交付给达累斯萨拉姆区域委员及其办公室，以支持坦桑尼亚政府在社会及发展方面所做出的重要的工作。
I am very pleased and feel privileged to be here on this important occasion, where we are handing over this vehicle to the Honorable Regional Commissioner and the Regional Commissioner's Office, Dar es Salaam Region, to support the government of Tanzania's important work on social and development issues.
长城汽车希望通过此次捐赠车辆，更好地支持区域委员 Paul Makonda 先生及其办公室为达累斯萨拉姆区域人民所做的工作及努力。达累斯萨拉姆是一个大的城市，区域委员在此做了很多的工作，我们希望此次捐赠能够更好地支持他的工作。
GWM is keen to support the good work and efforts made by the Regional Commissioner, Mr. Paul Makonda, and his office to carry out duties to serve the people of Dar es Salaam with the donation of this vehicle. Dar es Salaam is a big city and region, and there is a lot of hard work done by the Regional Commissioner, and we want to encourage him and his office with this donation.
Kwa niaba ya serikali ya mkoa wa Dar es Salaam na kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, naomba niseme asanteni, asanteni, asanteni sana. Kilichofanya kutupa sapoti ni kazi ambayo tunaifanya katika mkoa wetu. Lakini kazi hii, pamoja na kunisifu kwamba nafanya kazi nzuri, nimeamua kuniunga mkono, lakini kazi hii sifanyi peke yangu, ninaifanya na wasaidizi wangu. Ninao wakuu wa wilaya, ninao marasi na madasi, tunao wakuu wa idara mbalimbali ambao kwa kweli wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha ndoto ya rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli inatimia. Changamoto tunazo za hapa na pale, lakini wote tunavutana kuhakikisha kwamba tunakamilisha ile kazi ambayo yeye ametupatia. Kwa zawadi hii mliotupatia, mimi naiona ni zawadi, kwa sababu ilipaswa tununue kwa fedha zetu. Na sisi tuna upungufu mkubwa sana magari katika idara mbalimbali, watu wanashindwa kufanya kazi zao kikamilifu kwa sababu ya uhaba wa vyombo vya usafiri. Na ndio maana mwaka jana penyewe nililazimika kwenda kuyapeleka magari zaidi ya 9 kwa ndugu zetu wa magereji kuyatengeneza ili yaweze kurudi kwenye hali nzuri, yaweze kuendelea. Sasa kupata gari jipya kilomita 0 ni fahari kubwa sana katika mkoa wangu na ni heshima kubwa ambayo umetupatia. Niahidi tu mbele yenu na mbele ya wananchi ya kwamba gari hii itatumika kama mlivyokusudia. Itaenda kuongeza chachu na hamasa katika watendaji wetu wa kazi ili kuyafikia yale malengo ya rais wetu na kuwapa moyo wafanyakazi wanaofanya kazi kwa bidii, lakini mwisho wa siku kuwahudumia wananchi waliolengwa kupewa huduma hiyo. Niwaombe wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa zawadi tuliyopata hii, nyinyi ndio muamue gari hii iende wapi. Ndani ya muda mfupi wa siku mbili tatu zijazo nitatoa namba maalum ambayo kila mwananchi atatuma message, na baadhi ya TV zimeshakubali kuitangaza. Kila mwananchi atatuma message kusema gari hiyo angependa iende idara gani. Kokote kule unakoona kwamba wanafanya vizuri, unahitaji kuwatia moyo. Mimi ile gari nataka kuwapa, lakini siwezi kuwapa mpaka mwananchi wa mkoa wa Dar es Salaam umeshiriki kwa kutuma message yako ambayo itakuwa inahesabika kama ni kula, kusema gari hii iende kitengo fulani kwa ufanisi wao wa kazi. Ukifanya hivyo utakuwa umerahisishia sana. Zoezi hili tutaifanya ndani ya siku 10, na baada ya siku 10 tutakuwa tumepata mshindi kwamba ni idara ipi inapaswa kupewa hii gari. Na idara hiyo itakayofanya kazi vizuri kupitia kwenu, kwa sababu nyinyi ndio mnaohudumiwa. Mkishasema idara ya afya, mkasema ni elimu, mkasema ni upande wa barabara, mkasema ni upande wa ardhi, mkasema ni upande wa biashara, mkasema ni upande wa polisi, basi huko ndiko tutakaoipeleka hii gari kuikabidhi, na nyinyi mtashuhudia gari hiyo ikipewa idara hiyo, ili idara hiyo tuitie moyo iendelee kufanya kazi na kazi na kazi, hasa ya kuwahudumia wananchi wa mkoa wangu wa Dar es Salaam.